Ngoja kwanza, kumbe nilikuwa sichukui video mimi kile iko mbali kidogo.
Halo wapenzi watazamaji wa Kirua Intergrated Agro Business. Karibuni tena kwenye chaneli yetu inayojihusisha na kilimo pamoja na ufugaji. Kama kawaida yetu tunaendelea kutoa masomo mbalimbali ambayo yanajihusisha na kilimo pamoja na ufugaji. Na leo mpenzi mtazamaji, nakuletea somo ambalo linajihusisha na ufugaji wa mbuzi pamoja na kondoo, hasa katika upande wa chakula cha ziada. Chakula cha ziada au concentrate feed. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, katika somo hili la leo tutaenda kuangalia chakula cha ziada ni nini na hiki chakula cha ziada kinakuwa na vitu gani.
Wewe huko kwenye vichwa naona vichwa vime.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, endelea kuwa pamoja nasi na endelea kutufuatilia ili mpaka mwisho wa somo hili utaweza kufahamu vizuri nini maana ya chakula cha ziada au mtu anaposema concentrate feed anakuwa anamaanisha kitu gani.
Punguza wengine hao wako tayari ambao washatunani.
Basi mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kukutana chaneli hii na wewe ni mfuatiliaji wa mambo ya ufugaji pamoja na kilimo, ni kuombe uweze kusubscribe katika chaneli yetu ili kuendelea kupata masomo mbalimbali ambayo tunayatoa katika chaneli hii. Lakini pia kama sio mara yako ya kwanza, umeshakuwa mfuatiliaji wa chaneli hii mara kwa mara, lakini hauja subscribe katika chaneli hii, unaweza ukafanya hivyo ili kuendelea kupata masomo yetu mbalimbali na kuweza kuwa mnufaika wa masomo ambayo yanatolewa katika chaneli hii. Basi mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja katika somo hili letu la leo ambalo nimesema litaenda kuzungumzia kuhusiana na chakula cha ziada katika mifugo au katika ufugaji wa mbuzi na kondoo. Kwanza tunaposema chakula cha ziada, watu wengi wanajua chakula cha ziada, wanaweza wakajiuliza ni kitu gani. Hiki ni chakula ambacho ni tofauti na nyasi, chakula ambacho ni tofauti na nyasi, kwa sababu chakula ambacho ni common kwa mifugo yetu kama ng'ombe, mbuzi, kondoo ni nyasi. Hicho ni chakula ambacho ndicho kinatumika mara kwa mara au ndio chakula ambacho kinatumika kwa wingi. Sasa ili kuwajengea afya nzuri, inatulazimu kufanya tuweze kutengeneza chakula cha ziada kwa ajili ya kuhakikisha afya za mifugo zinaimarika na pia katika mahitaji yao ya chakula yanapatikana yakiwa yamekamilika. Kwa basi mpenzi mtazamaji, kama nilivyosema kwamba unapozungumzia chakula cha ziada au concentrate feed ni chakula ambacho ni tofauti na nyasi. Kwanza moja kwa moja tuangalie mtu anaposema concentrate feed anamaanisha kitu gani? Nafikiri kama ni mfuatiliaji wa masomo mbalimbali umeshawahi kusikia mtu akisema concentrate feed, concentrate feed. Concentrate feed ni chakula ambacho kimetengenezwa na mchanganyiko wa protini pamoja na premix. Pamoja na premix. Kwa hiyo ni chakula ambacho kina mchanganyiko wa vitu viwili ambacho ni protini pamoja na premix. Sasa tuangalie, ninaposema protini tunamaanisha mchanganyiko wa vyakula gani au ni vyakula ambavyo vimetengenezwa vinatokana na nini?
Huyo umemwangalia mguuni ana nini? Mwangalia anaweza ikawa ni mwiba.
Tunaposema protini tunamaanisha vyakula vyote vile ambavyo vinatokana na nafaka au na mabaki ya nafaka. Mfano labda mahindi, pumba za mahindi, mchele, pumba za mchele, ngano, pumba za ngano,
Kumepigwa jua wewe.
alizeti, pumba za alizeti, soya au mabaki ya soya. Hizo zote ni vyakula ambavyo vinaweza kutupatia protini na energy kwa wingi katika mifugo yetu. Kwa hiyo kwenye upande wa concentrate feed, kwenye upande wa protini, tunapozungumzia protini tunazungumzia vyakula upande wa chakula ambacho kimetengenezwa kwa kutumia nafaka au mabaki ya nafaka.
Wow, hili ni la Wajapani. Wanatoka. Wanatoka.
Sasa tuangalie tunapozungumzia premix. Tunapozungumzia premix tunazungumzia kitu gani?
Unapozungumzia premix unazungumzia mchanganyiko wa vitamini pamoja na madini. Wanasema vitamin and minerals. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya component ya premix. Kwa hiyo unapozungumzia kwenye premix unazungumzia mchanganyiko wa vitu viwili ambapo kuna vitamini pamoja na madini.
Zake zilizoko hapa ndio maana
Sasa hii michanganyiko yote miwili au mitatu au minne tunasema, kwa sababu kwenye premix kuna mchanganyiko wa vitu viwili ambao ni vitamini na minerals, lakini kwenye protein tumesema ni vyakula vyote vya nafaka. Kwa hiyo hii mchanganyiko wa vitu vitatu vyote hivi vinatupatia kitu ambacho kinaitwa concentrate feed. Kwa hiyo basi mpenzi mtazamaji, baada ya kufafanua nini maana ya concentrate feed au nini maana ya chakula cha ziada katika mifugo, basi ningependa niweze kuangalia tuweze kuangalia mchanganyiko uliopo katika protini ni michanganyiko gani inayotumika ili kuweza kutupatia ule upande wa protini.
kama huyo ndo muoshe sana huyo.
Kama vile nilivyosema, tunapata protini, tunapata energy, tunapata dry matter na nini, vitu kama hivyo kutoka kwenye upande wa protini.
Sasa wewe unabeba bomba na kaosh, wewe haujui dawa hiyo ni sumu.
Sasa tuangalie ni ingredient gani ambazo zinatumika, na katika hizi ingredient tutachambua kila ingredient ina composition ya vitu gani. Kwa hiyo basi mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja tukaangalie sasa ingredient ambazo zinatumika kwenye upande wa protini kati ya kimoja baada ya kingine, na tutaangalia pia
Hapa tuna spray kwa ajili ya kuhakikisha tunaua kupe pamoja na viroboto, na hii programu inafanyika kila wiki mara moja, kila baada ya siku 7 tunakuwa tunawaosha kwa kutumia dawa za kuua kupe pamoja na viroboto.
composition ya hizo ingredient, kwamba ndani ya hizo ingredient kuna kitu gani na kitu gani. Kwa mfano tunapozungumzia ngano, kwenye ngano ina crude protein ya kuanzia 11% mpaka 12, japo utakuta literature zingine zinaweza zikakuambia tofauti kidogo, lakini utakuta hazitofautiani sana. Range utakuta inaanzia hapo kwenye 11 mpaka 12.
Kwa hiyo zoezi ni endelevu kila wiki.
Lakini ukija kwenye mahindi, mahindi yanatupatia crude protein ya kuanzia 8 mpaka 17. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani hizi nafaka zinaweza zikawa na protini ya kutosha. Lakini pia kwenye mahindi tunaweza kupata fiber kwa 3% mpaka 4%, lakini energy ambayo inapatikana kwenye mahindi ni mpaka 3400. Sasa tuje kuangalia kwenye kwa mfano pumba za mchele. Pumba za mchele zina crude protein kuanzia 11 mpaka 13. Ukiangalia hapo ni kama haitofautiani sana na kule kwenye mahindi. Lakini pia energy yake inakuta ni kubwa kidogo, imepungua kidogo kule kwenye mahindi, ina kilojoule 2500, lakini fiber ni 13 mpaka 18. Kwa hiyo kwenye pumba za mpunga tunapata fiber kubwa, fiber nyingi kuliko kwenye pumba za mpunga, za mahindi pamoja na mahindi yenyewe. Sasa tuangalie component nyingine ya soya bean. Soya bean hii ndo bingwa wa protini kwenye ile michanganyiko yetu ya nafaka, kwa sababu huyu ana crude protein ya kuanzia 42 mpaka 47. Kwa hiyo kwenye ile michanganyiko ya nafaka soya bean ndio inaweza kuwa na protini kubwa sana kuliko sehemu nyingine. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, lakini pia kuna wheat bran, pumba za ngano, na zenyewe ukiangalia pia na zenyewe protini yake haitofautiani sana na ile ya kwenye pumba za mpunga ambayo ni 11 mpaka 13. Unakuta yenyewe ni kama zote zinafanana. Ukiangalia crude protein ya kwenye pumba za ngano na pumba za mchele unakuta kama zinaendana kidogo. Hata ukiangalia pia upande wa fiber zote zinakuwa kama zinafanana 13 mpaka 17 na hao wengine 18, 13 mpaka 18. Kitu kingine ambacho kinatumika kwenye kuchanganya chakula ambacho ni upande wa protini ambayo inaweza kutupatia protini, energy na fiber na dry matter ni pumba za alizeti. Pumba za alizeti zenyewe zina crude protein kidogo kubwa kuliko na pumba za mahindi, pumba za mchele, pumba za mpunga, pumba za mchele, pumba za ngano. Yenyewe crude protein yake iko juu kidogo ya nani, tunapozungumzia mashudu ya alizeti yana crude protein 25 mpaka 32. Lakini pia hata dry matter iko kwa kiwango kikubwa sana ambayo inapatikana kwa asilimia 89 mpaka 92. Kwa hiyo hii kidogo ukiangalia na zile ingredient zingine, hii ina viwango vikubwa sana vya protini pamoja na dry matter. Energy yake ni 1500, kidogo imepungua kule kwenye pumba za mpunga na pumba za mahindi na pumba za ngano. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, katika upande wa protini, hivyo ndio vitu ambavyo tunavitumia katika kutengeneza ile concentrate feed yetu ambayo tumezungumzia. Kuna pumba za mahindi ambazo tumesema kwamba ni kutokana na nafaka pamoja na mabaki ya nafaka. Kwa hiyo upande, mpenzi mtazamaji, katika upande huo nimeelezea kwamba kuna hizo ingredient ambazo ndio zinatumika. Sasa mpenzi mtazamaji, basi twende moja kwa moja tukaangalie kwenye upande wa premix tunazungumzia vitu gani ambavyo vinatumika. Yapo madini mbalimbali na premix hizi zinatengenezwa kwa kutumia vitu vingi. Inategemeana tu kwamba wewe unahitaji kitu gani kwenye mchanganyiko wako wa chakula, lakini kuna madini ambayo ni lazima yawepo kwenye mchanganyiko wa chakula chako. Mfano hapa kuna calcium phosphate au wanaita DCP. Hii inatupatia madini kama calcium, inatupatia madini ambayo ni phosphorus, lakini pia inatupatia madini ya fluoride. Kulingana na haya madini, kama unavyojua mpenzi mtazamaji, calcium na phosphorus ni madini ambayo ni muhimu sana, yanahitajika katika kwenye mifugo, hasa mifugo ile ambayo inanyonyesha au inayoenda kwenye kunyonyesha, au ng'ombe ambao wa maziwa wale ambao wanakamuliwa, ni madini ambayo ni muhimu sana. Lakini pia kuna concentrate, kuna premix nyingine ambayo wanaita Madume Lick, ambayo na yenyewe ina mchanganyiko wa madini, lakini pia wakati huo huo kwenye huu mchanganyiko unaweza kujipatia vitamini. Kwa hiyo kwenye vitamini hizi zinaweza kuwa na mchanganyiko huo ambao utafaa kabisa kwa ajili ya kutengeneza concentrate feed au chakula chako cha ziada katika mchanganyiko wa chakula chako. Kwa hiyo basi mpenzi mtazamaji, hizo ni baadhi ya vitu ambavyo vinatumika katika kutengeneza concentrate feed. Lakini pamoja na kwamba utatengeneza concentrate feed ambazo zina mchanganyiko wa hizi premix ambazo nimezungumzia, premix tumesema kwamba inakuwa na vitamini pamoja na madini. Ni lazima pia kwenye banda lako usikose zile mineral blocks ambazo zinatumika, mawe ya chumvi wanayaita, mawe ya chumvi ambayo yanatumika kwa ajili ya mifugo yako kwa ajili ya kulamba. Haya madini ni madini ambayo ni muhimu sana. Kwa mfano unakuta mbuzi, kuna watu wengine walikuwa wananipigia simu, unakuta mbuzi wake amezaa mtoto lakini ameshindwa, mtoto amezaliwa akiwa hana nguvu za miguu ya nyuma, anashindwa kusimama na anashindwa kutembea, au watoto wanazaliwa ambao hawajakomaa. Unaweza ukakuta sababu kubwa ambayo inasababisha mbuzi wako kuzaa watoto ambao hawajakomaa vizuri ikawa ni upande wa kutokana na kwamba mama hajapata chakula ambacho kina balance diet ya kutosha. Sasa mpenzi mtazamaji, hivyo ndio vitu ambavyo nimevitaja ambavyo vinatumika katika kuchanganya vyakula mbalimbali. Lakini nimevitoa vyakula, sio kwamba unapochanganya chakula unachanganya hiyo michanganyiko yote ambayo nimeitaja hapo. Hii nimeitaja kwa ajili ya kufanya kwamba wewe uweze kutumia chakula mchanganyiko wowote kati ya hizo kulingana na upatikanaji wa hivyo vitu katika maeneo yako. Kwa mfano, kama mimi niko eneo ambalo linalimwa sana mpunga, maana yake pumba za mpunga zitakuwa rahisi sana kupatikana. Kama niko sehemu ambapo wanalima sana soya, soya itakuwa ni rahisi sana kupatikana. Lakini sehemu nyingine unaweza ukute hiki kinapatikana, sehemu nyingine hiki hakipatikani. Kwa hiyo ndio maana nimevitaja vyote kwa pamoja na kwa kuangalia composition yake ya kila kitu, ili wewe kulingana na mazingira yako wewe ndio uamue kwamba unatumia ingredient gani katika kutengeneza concentrate feed yako. Sasa hapa kwangu mimi kuna formula ambayo naitumia, na hii formula ni mfano tu na sio lazima kwamba wewe na wewe pia utumie kama hii. Ukishafahamu michanganyiko hiyo, unaweza wewe mwenyewe ukatengeneza formula yako kulingana na uhitaji wako. Mfano mimi hapa kwangu ninapotengeneza concentrate feed, natengeneza chakula cha kilo 200 kwa wakati mmoja, ambapo ukija ukijumlisha na zile minerals block, ile concentrate au premix, ukijumlisha na ile premix unapata jumla ya kilo 204. Kwa hiyo utakuta upande wa premix kuna karibia kilo 4 katika hizo kilo 200 ambazo natengeneza. Kwa mfano mimi hapa natengeneza pumba za mahindi ambapo naweka kilo 100, pumba za mpunga naweka kilo 50, mashudu naweka kilo 30, mahindi naweka kilo 20, chumvi naweka gramu 500, alafu DCP naweka gramu 500, alafu madumeliki natumia kilo 1. Kwa hiyo ukijumlisha vyote kwa pamoja utapata kilo 204.
Endelea.
Na hii ndio formula yangu ambayo naitumia katika kutengeneza concentrate feed. Na hii sio msaafu kwamba lazima na wewe utumie kama hii, ili mradi tu umeshafahamu mchanganyiko wa vyakula ambavyo vinatumika kwenye kutengeneza concentrate feed. Wewe unaweza ukatengeneza formula yako kulingana na upatikanaji wa vifaa hivyo ambavyo nimevitaja katika eneo lako.
Ambao ulikuwa unasema kuongezwe maboksi mangapi?
Sasa mpenzi mtazamaji, unaweza ukajiuliza kwa nini tutumie concentrate feed?
Ulikuwa unasema kuongezwe maboksi mangapi?
Ina umuhimu gani? Kwa nini hawa mifugo wetu kama mbuzi, kondoo, ng'ombe, kwa nini tusiwaache wale nyasi tu wakatosheka, au tukasema kwamba nyasi zinawatosha?
Nimeshachonga matatu kule.
Sasa tuangalie umuhimu wa kutumia hii concentrate feed katika mifugo.
Na siku guta itakayoshuka huku Jumapili atashuka.
Kitu cha kwanza, hizi zinasaidia kuimarisha afya ya wanyama, kwa sababu mnyama anapokwenda kula majani ni ngumu sana kwamba majani yanaweza yakampatia virutubisho vyote ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo sisi tunampa hii concentrate feed kama supplement.
Wao usiwekee sehemu moja, wekee kwenye nani lingine.
Na unapompa supplement au chakula cha ziada, unamfanya yule mnyama afya yake inajengeka, kwa sababu anapata virutubisho vyote ambavyo vinatakiwa katika chakula. Kwa hiyo magonjwa yale ya utapiamlo huwezi kuyapata katika mifugo wako. Lakini pia wanyama wanakuwa kwa haraka. Wanyama wanakuwa kwa haraka kwa sababu wanapata chakula ambacho kina virutubisho vyote. Kule akienda machungani atakula nyasi, akirudi atapata chakula ambacho kina mchanganyiko wa vyakula vyote, madini yote ambayo yanatakiwa katika ukuaji atayapata katika kupitia hiki chakula cha ziada. Lakini pia hii inasaidia kufanya mfumo wa homoni uwe umebalance. Kwa hiyo maana yake ni kwamba, kwa sababu kwa mfano mbuzi ili wazane inategemea pia, lile swala linategemeana ni mfumo wa homoni. Kwa hiyo kama homoni hazijawa balanced, inakuwa ni ngumu sana, unakuta mifugo hawa kuingia kwenye joto na kuweza kupandwa. Lakini sasa anapopata hiki chakula cha ziada kinamsaidia kufanya mfumo wa homoni kubalance vizuri, na pia hii inakusaidia wewe kuongeza uzalianaji sana katika zizi lako. Pia inasaidia kupunguza magonjwa kama nilivyosema, magonjwa ya utapiamlo. Mara nyingi watu ambao wanafanya zero grazing, ni muhimu sana uzingatie swala la concentrate feed. Usibezi tu kwamba mifugo wako watakula majani alafu inatosha. Na mara nyingi utakuta majani ambayo wanapewa mifugo hawa unakuta ni majani ya aina moja. Sasa unakuta mbuzi au ng'ombe anakula majani ya aina moja. Mwisho wa siku yale majani hayawezi kumpatia virutubisho ambavyo vinatakiwa. Sasa ili kuweza kutoa changamoto hiyo, unatakiwa uwe Uweze kutengeneza concentrate feed ambayo itamsaidia sasa yeye kupata vile virutubisho ambavyo hajaweza kuvipata kule kwenye nyasi au kwenye majani au kwenye malisho mengine ya nyasi ambayo tunayatumia kwa kiwango kikubwa katika kulisha wanyama. Kwa hiyo basi, mpenzi mtazamaji, niwashukuru sana kwa somo hili la leo, kwa kufuatilia somo hili la leo, kuwa msikilizaji, lakini nikualike pia uendelee kuwa pamoja nasi, endelea kutufuatilia na uweze kutufuatilia kwa kusubscribe katika chaneli yetu. Utakuwa mwanachama wa chaneli hii, na pale ambapo tutakapoweza kutoa somo utaweza kulipata moja kwa moja na kupewa taarifa kwamba tayari kuna somo jipya ambalo limetoka. Lakini pia kama una maoni, una maswali, unaweza ukaweka hapo kwenye sehemu ya maoni au comment section, na sisi tunaweza kupitia na kuweza kukujibu maswali yako moja kwa moja, na kama maswali tutaona yanahitaji kupata uelewa mkubwa zaidi, tunaweza kutengeneza video au somo lingine la kuhusiana na maswali hayo ambayo umeyauliza. Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni tena, na ili tuweze kufuga kwa pamoja na tuweze kufanikiwa katika ufugaji wetu. Asanteni sana, tutakutana wakati mwingine.